Mwisho kwanza, Muislamu anataka kama amkopesha mtu amkopeshe ile bila ziada,
Ndio.
hii ambaye anapata thawabu, lakini kuweka ile riba faida haifai. Mimi nakusudia hasa kwa jumla, sio jawabu hii itakuja, lakini kawaida mtakie Muislamu ndugu yako ana shida, mkopeshe hii hela na kurudishia ile ile tu, umemsaidia katika shida yake, lakini usiweke kumuumiza yeye, hii haramu.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo ni picha tofauti, ni hela kwa bidhaa.
Ndio.
Kama unachukua ni cash, lipa 10,000. Kama inachea baada ya mwezi utalipa, ulipe 12,000. Hii sio riba, hii sio riba, maana yake iko hela na bidhaa, wala sio riba, wala haingii riba hii.
Ndio. Sawa.
Na riba inaingia hela kwa hela, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, kama amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nasema hivi, niko hadithi katika hadithi Abdullah bin Umar, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko katika vita moja, alikuwa anaenda vita, lakini iye farasi au ngamia ya kupanda ngamia ilikuwa chache na watu wengi, yani wajeshi wako wengi.
Anauli.
Alikuwa Mtume anakopa kwa watu ngamia ili watu wapande ili waende jihadi.
Wende.
Baada ya Mtume kurudi na ameahidi watu, nachukua ngamia mbili kwako atakurushia 4, wewe nachukua kwako moja atakurushia 2, 5 atakurushia 10. Bwana Mtume kurudi kamrushia ziada. Sasa hii riba haingii. Riba sio mali yote inaingia. Riba inaingia katika aina fulani ambayo Mtume katika hadithi Abi Said ametaja sallam, الذهب بالذهب والفضة بالفضة والملح بالملح والتمر بالتمر والبر بالبر.
Naam.
Mtume anasema hivi sallam, aina sita ametaja: dhahabu na dhahabu, fedha kwa fedha, na buru kwa buru, ngano hii, na anasema tende kwa tende na chumvi kwa chumvi, washair bishair, yani kataja sita.
Ndio.
Kitu hii inaingia min asnafu riba. Lakini hii bidhaa na simu, yani simu bidhaa na hela, na kwa ajili wewe umechelewesha, umeweka kidogo, hii riba haingii.
Na hela.
Naam.